Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni tamkali wako Msate KMJ Daba, baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani, kwa ukidita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, kwenye best interview leo tumepata bahati ya kukutana na kiongozi wangu hapa Pesa, ambaye ni kiongozi pia kutoka kwenye kundi ya Mangush, ambayo tarehe 21 kuna party ambayo itafanyika ya Mangush Party ambayo itaanza saa 12 mpaka majogo. Bwana, leo tumetokea kumtafuta na leo tumemsaka kiongozi wangu hapa. Mambo vipi kaka?
Safi kiongozi.
Inakuwaje mzee?
Ah, tuko poa kama kawaida.
Shemeji anasemaje?
Shemeji yako mzima?
Ya, unaona siku hizi brother maisha sio mabaya.
Yes, ndio yalivyo, maisha ni mafupi, unapopata muda yafanyie kazi.
Ya. Naona kabisa hali ya hewa, mazingira na mambo mengine yapo dampo kwa upande wako.
Kama kawaida.
Yep. Yes. Hivi brother, niulize kwanza swali moja la uzushi. Ni mtu gani ambayo unaweza pendelea kwenye sherehe hii aje bila ualikwa?
Ya, cha kwanza mtu ambaye naweza nikapendelea haje bila mwaliko.
Yeah.
Ya, mtu wangu wa kwanza ambaye namtegemea sana ni bwana Jembra, RG Jembra.
Yeah, okay.
Ya, anapatikana pale AE, ni mtu ambaye anajishughulisha sana na masuala ya DHL kuposti.
Yeah, okay.
Ya, anapatikana pale AE, RG Jembra ni mtu wangu ambaye ananishika mkono sana kwenye mambo yangu.
Yeah, okay. Huenda labda kuna watu ambao sasa hivi wanatusikiliza na ambao watakuwa na haja na party hiyo ambayo itafanyika tarehe 21. Hivi unaweza kutuambia nini maana ya party hiyo?
Ya, party hii inaenda kwa jina la Mangush.
Yeah, okay. Yeah.
Kuna matukio aliyoyafanya fanya ambayo mimi kama kiongozi wao sikuyapenda.
Yeah.
Maana nikawa nawaita nyinyi kama Wamangush. Yani ni watu ambao walikuwa wakiona, yani hawataki kupitisha mwanamke kwenye uso wao.
Yeah.
Wakimwona tu demu anachomokea amevalia vizuri, huyo anamburuza kwenye geto, wanampiga mashine, madogo anajiamini.
Yeah, okay.
Ya, sasa mambo kama hayo yakawa amenikwaza sana. Nikawa nawaambia nyinyi nawafananisha tu na Wamangush tu.
Yeah.
Ya, nikaona niwaite Wamangush.
Yeah.
Yes.
Ina maana party hiyo ilikuja kwa jina ambalo lilitrend wewe ambao ulitokea kupanga vijana wako.
Yes. Yani vijana hao niliwapanga. Nyinyi ni Wamangushi, mambo mnaofanya sio vizuri, basi mtulieni.
Yeah.
Ndio nikaamua niandae hii party kwa sababu yao, kwa ajili ya Wamangushi, yani waache zile tabia za kihalifu na tabia mbovu ambazo labda wazazi wafurahii.
Yeah, okay.
Yes.
Na vipi kuhusiana na party hii? Unatuambia nini kuhusiana na uandalizi wako, yani jinsi umejiandaa kuhusiana na party hii?
Ya, cha kwanza maandalizi tu ni mazuri na mpaka sasa najisimamia mimi kama mimi.
Yeah, okay.
Yani kila kitu nafanya mimi kama mimi nilivyo hapa. Support najitegemea mimi, japokuwa naomba support kwenye mamedia nini watu ninaofanya nao kazi, lakini bado hawajanijibu.
Yeah, okay.
Lakini pia party hii ina kitu kingine hapo baadaye inaenda kufanya kwa kile kitakachopatikana kwenye party.
Yeah, Yeah, okay.
Yes.
Na kiingilio ni shingapi kuingia kwenye party hii ya Mangush tarehe 21?
Ya, kiingilio kwenye meza watu 10 ilikuwa na jumla shilingi 200,000.
Yeah, okay.
Meza watu 10 nalipia shilingi 200,000.
Yeah.
Ya, pia hapo kuna kadi ya VIP.
Yeah, okay.
Ya, ilikuwa inachukua shilingi 15,000 na VVIP shilingi 30,000 na kadi ya kawaida kabisa ilikuwa inachukua shilingi 10,000.
Yeah, okay.
Ndio viingilio vya sherehe yangu ya Mangush Party.
Yeah. Na kuna baadhi ya wengi ambao wanazungumzia kuhusiana na party hii kwamba ipo kizazi sana. Na wewe kama gisi maneno inazungumzika kwamba itakuwa ni party yenye utofauti sana na party zingine hapa camp. Unatuambia vipi kuhusiana na maneno haya ambayo watu wanaitrends, watu wanaisikiliza na watu wanaiongea?
Ya, lazima waone party itakuwa na tofauti kwa sababu kuna watu wanaandaa sherehe ila kujipanga wajui.
Yeah.
Mtu anaweza akawa na hela na mamilioni lakini kuipanga sherehe anashindwa. Lakini sasa mimi ni mtu ambaye na kipaji kuandaa vitu kama hivyo. Maana kama makundi mengi wakinichukulia sehemu tu ya kuwapangia budget na nini, huaga mambo yanaenda vizuri.
Yeah.
Na najua jinsi gani ya kutendesha kitu na kukipangilia. Maana watu watakuja kufurahi, wataona kweli ni utofauti, nitakuwa tofauti kweli. Kuna ambao wanaandaa masherehe nini lakini hawajui kujipanga. Sherehe sio kwa watu wengi.
Yeah.
Sherehe ni mipangilio mle ndani unapokwenda watu wamejipangaje? Yes.
Na wewe kama wewe umejipangaje?
Ya, cha kwanza nagizani toka tuanze hapa nyumbani hakujawahi kuwa sherehe ya mtu anatumia soda, atumie, watu wengi wanatumia hizi soda za shilingi 1500 sijui nini, lakini mimi natumia soda zile zina gharama kubwa.
Yeah, okay.
Kwa wale ambao hawatumii kinywaji cha soda ni za gharama kubwa. Soda tu ambazo anazotumia yani inagharimu soda moja ambayo atakayepewa mgeni rasmi au yeyote ambaye hatumii pombe, soda yake moja tu inagharimu shilingi 9,000.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah.
Najua Mmeiona na itakuja baadaye tu hapa kwenye media watu wataiona.
Yeah, okay, asante.
Yes.
Na nimesikia kwamba kuna bango ambayo inatoka Dar es Salaam itaweza kufika hapa muda sio mrefu. Hivi ni kwa nini ulichukua maamuzi ya kuchukua bango hiyo na kwenda kuitengenezesha huko Dar es Salaam?
Ya, nimeamua kufanya hivyo kwa sababu mambo yangu mimi sio ya kitoto.
Yeah, okay.
Mambo yangu sio ya kitoto. Yanafanya kitu ambacho tu kinaacha story.
Yeah, okay.
Maana si unajua ulimwengu sisi ni wapitaji, kwamba nafanya kitu kinachoacha story.
Okay.
Na ndio maana mimi nimesafirisha mambo yangu yote kutoa bango kutoka Dar es Salaam kuja hapa kambini.
Yeah, imegharimu shilingi ngapi?
Ya, bango yangu mimi ya mita 10.
Yeah.
Yani imegharimu shilingi 300,000.
Yeah.
Maana kila mita moja nimegharimu kwa shilingi 30,000.
Yeah, okay.
Yani jumla mita 10 ni shilingi 300,000 bango.
Yeah.
Yes.
Okay, neno moja kuhusiana na wakaaji wote wa hapa Kempo kuhusiana na sherehe hiyo ya Mangush Party tarehe 21.
Ya, neno tu la mwisho ambalo ninalowaambia wakaaji wa hapa Kempo ni kwamba tuepuke na mambo ya kihalifu.
Yeah, okay.
Ya, wizi umezidi kwa vijana, tujaribu jinsi gani ya kujipambania tofauti na njia za wizi. Ya, sehemu nyingi tu za kusaka hela.
Yeah.
Ya, kuna hela za mtandaoni, unapojipanga mtandaoni unapata hela.
Yeah.
Kwamba tunaenda kutokomeza masuala ya uhalifu zaidi sana kwenye sherehe hii.
Yeah, okay.
Yes.
Na baadhi ya wengi wanasema kwamba pesa kama pesa huwaga unazihusisha kwenye mambo mengi sana. Yaani kuna mambo mengi ambayo huwaga unajihusisha husisha nayo. Na baadhi ya wengi wakawa wanauliza hivi inatokana na nini pesa kujihusisha kwenye mambo mengi mengi ya vijana?
Ya, cha kwanza mimi bado kijana.
Yeah.
Na siku zote mimi huwaga natamani yani kuwa na ukaribu na watu.
Yeah, okay.
Niwe na ukaribu na watu na niwe na ukaribu na watu zaidi.
Yeah.
Maana ndio maana mimi sichagui rika kuwa naye.
Okay.
Au ni mzee ni rafiki yangu, au ni kijana, au ni mtoto. Ukifika hata kwangu najua umeona watoto jinsi wanavyonikimbilia.
Yeah.
Yaani mimi ni mtu ambaye nipo kila idara.
Yeah, kila sekta.
Ya, ninahitaji niwepo.
Yeah, okay.
Na ndio maana watu wengi wanashangaa, ah, huyu mbona ni kiongozi, mara utamkuta amevaa pensi, mara unanikuta nimevaa suti.
Yeah.
Yaani ikiwa nafasi ile inahitajika mimi nifanye kitu cha heshima, utanishangaa, yaani ni heshima.
Yeah.
Nifanye kitu cha ujana, ni ujana. Yaani mimi sipangiliwi.
Yeah, Yeah, okay.
Ndio shida iliyopo. Yes.
Na ukija kuangalia pati yako inaweza kugharimu hela shilingi ngapi?
Yaani mpaka sasa hivi kwa budget tu ya haraka haraka pati yangu inaenda kushika sasa hivi kwa jinsi ambavyo nimeandika kwenye karatasi.
Yeah.
Kwa hesabu za haraka haraka imeshachukua 2,125,000.
Yeah, okay. Au sio?
Yes.
Ina maana itakuwa ni pati ya kizazi sana.
Yeah, hii ni party tu tumeandaa watu tuburudike. Maisha ni mafupi bro.
Yeah, okay.
Unaweza ukaongea na mimi sasa hivi kwenye media na nikafa sasa hivi.
Yeah, hiyo ni
Kwamba kuna watu wanafikiria kwamba atafanya kitu kesho, kesho kutwa. Maisha sio hivyo.
Yeah.
Unapopata pumzi ya kuongea, kufanya kitu fanya.
Yeah.
Hela hazina mwisho. Wababu zetu wamezishika na zimeenda. Hata na sisi tunafanya hili na tutaondoka.
Yeah.
Ila kuna watu wengine sasa hivi wanajijengea kama hapa wanakuja kudumu.
Yeah.
No, na ndio maana nawashangaa sana ndugu zetu waliopo Marekani. Ukimwomba support anakuambia, ah, mwanangu wewe sijui nini. Alafu kesho yake wewe unamkuta huyo kwenye ajali.
Yeah.
Huyu jamaa vipi huyu? Unaenda tu msibani tu mwanangu. Maisha ni ya kupita. Tusijiwekeze sana kwenye maisha.
Yeah, okay. Na wanasema kwamba pati hiyo itaanza saa 12 mpaka majogoo kabisa, ina maana usiku mzima pati hiyo itakuwa inafanyika. Unajua, nafikiri kwamba si jambo rahisi sana pati kufanyika usiku kwa hapa kwetu na ikamilike vizuri. Wewe kama wewe unatuambieje kuhusiana na mwanzo wa pati mpaka mwisho wa pati?
Ya, cha kwanza kikubwa sana kwenye pati yangu ni usalama.
Yeah, okay.
Usalama upo wa kutosha.
Yeah.
Tayari nimeshaongea na mapolisi.
Yeah, okay.
Na amejitoa kuja kunisupport kama kiongozi wao.
Yeah.
Kwanza mimi ni kiongozi, ni village, yani mimi nipo na idara zaidi ya polisi.
Yeah.
Japokuwa yeye ana idara kubwa kunizidi kwa sababu yeye ni mwenye nchi.
Yeah.
Basi, lakini kwa idara nilionayo mimi ni zaidi ya polisi, ila kwa sababu anafanya kazi kwenye nchi yake.
Yeah. Yeah.
Kwamba wapo mapolisi wapo, OCS tayari ameshanipa support ya mapolisi watatu, tutakesha nao hapo mpaka asubuhi.
Yeah. Yeah, okay.
Na kutakuwepo ulinzi mzuri. Na pia na wao mapolisi wamesema wajisikie huru, wasisikie uoga kucheza, kukatika, wala wasiogopi sijui hivi na hivi, na wapo tayari na wao kusimamishwa kucheza na vitoto vya 2000.
Vitoto vya 2000.
Yes.
Na hakika.
Na uhakika upo.
Okay. Neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
Ya jamani, hii ndio B Mamba TV na ni watu ambao wananipa support sana, na naombeni ndugu zangu. Ya hivi vitu tunavyofanya ni vitu tu ya vya kuburudisha watu, kwamba na B Mamba TV inatusaidia sana kupata information. Najua kuna wengine hawana namba zangu, hawajui na promote vipi, lakini kupitia B Mamba wataicheki hapa YouTube kwenda kusubscribe ya pia na kucomment pia na kusambaza hata kwa watu wengine, ni kitu kizuri sana. Ila tu niseme big up sana kwa watu wa B Mamba TV kuja kunitembelea visiwani kwetu huku Unguja UE, ambapo kuna hali ya mazingira kibao, yani kumetulia, upepo mzuri, joto ya kistaarabu. Yes.
Okay. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa kiongozi wangu Pes, ambayo nafikiri kwamba kuna shughuli ambayo ameandaa tarehe 21 ambayo ni Mangush Party. Wanakuambia kwamba kutakuwa usalama wa kutosha sana. Unakaribishwa tu ndugu mwikahaji wa camp, kijana, sister, basi unakaribishwa kwenye sherehe hiyo ya Mangush Party tarehe 21. Ni hapa tu kesho nafikiri itakuwa online kabisa na sherehe hii ya Mangush Party. Vipi, una jambo la mwisho enda labda unaweza ukaliongea?
Ya jambo la mwisho mimi nataka nikuulizie ndugu yangu wa B Mamba TV, tunapoelekea kwenye sherehe ya Mangush Party.
Yeah, okay.
Wewe kama mtu wa B Mamba TV ni support ipi ambayo unaenda kujitolea kwa sababu kuja kusupport Mangush Party?
Yeah, okay. Labda mimi nizungumze tu kwamba B Mamba TV nipo na kazi yetu pia inakuwa ni kusupport kama jinsi ulivyozungumza. Nafikiri kwamba support yetu utaiona na itakuja.
Sawa. Katika sherehe utakuwa kwenye kitengo gani? Mgeni rasmi au?
Yapo, mimi kwanza upande mwingine sisi tutakuja kama supporter, yani tutakusupport kwanza kuhusiana na Mangush Party yenyewe na pia tutaangalia mengine ambayo tutafanya kuhusiana na party hiyo.
Big up sana watu wa B Mamba TV, nawashukuru sana na karibuni tena, msichoke. Hapa ni nyumbani na nyumbani ni kwetu.
Okay.
Karibuni tena.
Asante sana. Nyuma ya kamera si mwingine ni Mustafa ambaye anafanya uso wangu unaitizama hapo ulipo. Tuko chini ya udhamini wa Black A Mamba ngazi za juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.